Oh, jamani za saa hizi, hii hapa ni Talent TV, tuko mbele zenu, aliye mbele ya kamera hapa ni Elo Jarko. Kwa siku ya leo tumetembelewa na kaka yetu, kaka mtanashati, so vyote anaeneza, handsome boy wa kijiji. So atatueleza kwa majina yake anaitwa nani, anajihusisha na kazi gani, ana business gani. So kaka karibu.
Okay, asante.
Yeah.
Nishakaribia.
Kaka unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Foloko aka Ndembo, kashamba kadogo mavuno mengi.
Kashamba kadogo mavuno mengi.
Yeah.
I say safi sana. So brother Foloko, unajihusisha na kazi gani bro?
So mi kazi nayoshughulisha right now niseme I think so niko kama na miezi 8 hivi sifanyi, na business nyingine ninazofanya. Kazi nayoshughulisha ni mambo ya online, ile business online.
Business online.
Yeah.
Ya, vizuri sana brother. Hatujaenda mbali sasa, naona kakaangu hapa anapigia vitu moja matata. So unaweza ukatuambia brother, chini hadi juu hapo una gharimu dola ngapi bro?
Kusema gharama, ungeenda kwenye Magazine Fashion.
Yeah.
Magazine Fashion ya Magi Bushiri unajua, so ndo nimepata hivi vitu vyangu mkiviona mtavipata pale. So nikisema eti bei naweza nikashindwa kabisa, sijui yani, na mimi naongana na brand na mtu mwingine. Kuna mtu anayeni brand ananiletea dogo vaa hichi. Unaona, nikisema bei siwezi nikajua. Nikamwambia brother, eti unaenda kwenye interview. Ah, dogo basi unatakiwa uvaa hichi hichi na hichi kinaweza kukupendeza. Nikisema kuhusu bei sijuagi kabisa.
So hapo umedesignwa na Maggie Magazine Fashion.
Magazine Fashion. Yeah.
So wanapatikana online oh?
Anapatikana online.
Ndo basi.
Yeah, online. Anakuletea popote pale.
Okay. Ndugu zangu mnajua dada, kaka yetu hapa anazaminia na Maggie Fashion.
Magi Bushiri.
Yeah. Vizuri sana brother. Unaweza kutuambia brother, so una mke?
No, bado. Nipo single.
Upo single, una mchumba?
Mchumba? Ah, unajua ni swali ngumu sana kusema kweli. Bado natafuta tuseme.
Lakini unaye.
Ah, bado si nipo njiani. Bado na apply tuseme, bado na apply.
Una apply.
Yeah.
So brother, una apply na unaweza kutuambia ti business zako ziko zina husiana sana na nini online sasa, kitu gani zaidi sana?
Business. So nina business nyingi tu. So kama moja nipo kwenye African Fish online.
Tudokeze moja bro. Yeah.
So tunasafirisha dagaa kutoka Afrika kuja hapa state yoyote ile. Unaona nyingine niko kama pale sijui ni kama balozi wa Magazine Fashion.
Oh. Oh, wow.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Ah, unaweza kutuambia madhara ya kazi yako na nani na kipato unachokipata, kuna madhara yote?
Sijawahi kupata madhara. Lakini katika biashara kuna changamoto nyingi. Unajua hii biashara tunavyofanya ndugu yangu kuna madhara, lakini nikisema biashara vya online sijawahi kupata madhara yote, ni faida kwenda mbele. Sasa mimi ni balozi. Unaona nimetambulisha nguo kama hii hapa, najua nina percent zangu fulani.
Okay, poa. Kwa nguo hiyo hapo umetambulisha, lakini tunataka tujue bei yake. So maana ukitambulisha kitu kinatakiwa kijulikane bei, kwa sababu nikikipenda niandae pesa kadhaa.
Hichi kitu bana bado ni brand new. Kwa kuongea eti niseme bei ni hichi, naweza nikadanganya kiukweli. Naweza nikadanganya sijui. Haijakuwa labda eti ishakuwa hewani kila mtu anaweza akaiona.
Bado ni new brand.
Haijakuwa hewani labda tuseme eti kesho utakuta ipo madukani, ugugle vile Magazine Fashion utaipata. Hapana, huwezi ukaipata kwa na.
Ah, brother, umesema unaitwa Foloko Mapesa. Foloko Mapesa ndo jina ambalo umezaliwa nalo au?
No, watu ndo walinipanga hilo jina Mapesa. Unajua mimi nina vibe, mimi ni mzee wa vibe. Nikifika sehemu na vibe langu, sinaga mtu anaye sijui sinaga mtu anaye anaweza kanishika tuseme. So nikianza vibe langu hapa nikiliamusha mpaka kesho.
Oh, vibe gani hilo bro?
Ah, tunalijua mwenyewe. Nikianza kutoa hela mlangoni mpaka kwenye stage.
Sasa hapa tuna Foloko Mapesa. Yaani pesa kama zote, shilingi madala bro.
Ah, baba.
Au pesa za Burundi au za Kongo bro.
Amerika hapa baba, Amerika.
Madala bro.
Adala baba. Sio tena dala moja moja.
Ha?
Sio dala moja moja, sio mnajua zoeti yo kwenye sherehe natoa dala moja. Au hujawahi kufuatilia kwenye clip zangu kwenye YouTube?
Unatoa dala ngapi ngapi bro?
Bro, naanzia 100 bro, 100 bro, unajua hela.
Foloko Mapesa.
Ya ndo mimi.
Kwa ule shemeji tu ambaye unamwandaa, unampanga ngapi kwa wiki?
Shemeji ni kufuatana kwa matumizi yake ndo nampa. Kwa matumizi yake anaweza akaniambia wewe natakiwa nisukwe, naambia wewe nipe nanili, nipe budget yako na inahitaji kwa wiki. Nampa zote zile, ni kadi tu naambia kama ni cash hapo kama ni zele. So nampa.
Brother Foloko, ami unatongoza kama mwanamke wa design gani?
Ah, kiukweli bro, sitakuficha bana, mwanamke kwanza credit yangu ya kwanza uwe na nyashi. Ndio credit ya kwanza hiyo.
Nyashi ndo nini? Waambie watu ile waelewe nyashi ndo nini.
Ah, bro. Nyashi ni kama tuseme sasa kwa lugha nyingine tunaweza tukasemaje, yani tuseme kwa Waingereza sijui kwa wanasemaje. Wewe tuseme ile nani yako inajichora namba 8 tuseme, unajua shape yako inachora namba 8. Credit ya kwanza kwangu. Wewe unachora kwanza uwe na shape. Hicho hapo unaweza ukampata Foloko.
Yaani
Kwa lolote lile Foloko nipo.
aisee.
Ndio credit ya kwanza kwangu.
Yaani unaweza kutongoza mwanamke mwenye hana shape.
Ah, hamna baba. Sasa nitakuwaje mwenyewe mwembamba, demu akiwa mwembamba tutakuwaje?
Kwa juu unaangalia sura.
Sura, ah bro. Takiwa sura yeye atakiwa angaliwe baba. Ya, sura atakiwa angaliwe.
Kwa Wisconsin hapo namkubali mwanamke nani ati unaweza nikaendana naye?
Sasa mimi sijuagi hata Wisconsin kwa siwajuagi. Sijui labda unaweza kanitokeza wengine siwajuagi hata Wisconsin.
Oh, hapa kuna wadada wengi Wisconsin. Kuna wengi naweza nikawataja hadi kesho. So tuambie unatamani nani zaidi sana tu unaweza nikaendana naye.
Sasa ndio nasikia kama Wisconsin kama unakuwaga nani wana dada hapa ndio kusikia, lakini mimi kwangu ndio kusikia. Sababu sijawahi hata sijawahi kutongoza hata mwanamke yoyote hapa Wisconsin. Hata kumuona tu hapo tunaonana labda unajua mitaani, ama unajua labda ni unajua mimi na business nikwambia naishi Wisconsin and Chicago, you know. So siishi hapa sana Wisconsin, nipo hapa tu kuna familia nakuja visit. Kama weekend unajua umenipa mwaliko ndio maana nimekuja.
Wow, vizuri sana.
Yeah.
Asante sana kwa kukubali mwaliko wangu. Brother, tuseme umesema kwamba eti hujui mwanamke wa Wisconsin yeyote yule. Unawafahamu wa Chicago?
Yeah, Illinois, sio Chicago, Illinois.
Illinois.
Nimetokea Illinois, yeah.
Yeah, okay, poa. So wala wasichana wa Chicago so ni Wabembe, wa Kongo, wa huku, walizaliwa huku, so ni wa aina gani bro?
Wote sasa mimi sina kama mazoea na Wabembe. Mazoea na Wabembe, so ni hivyo hivyo tunakutana kwenye masherehe moja mbili tatu, unaona? Tunajua tabia za Wabembe waga sisikubali sana sana.
Umesema hautaki tabia za Wabembe.
Waga sisikubali.
So wewe ni kabila gani bro?
Mimi sio Mbembe, mimi ni Mfuleni.
Mfulero.
Yeah.
Kwa mtu akikwambia ati Foloko Mapesa ni Mbembe anakukosea sana.
Atakuwa ananikosea adabu tena sana yani.
Foloko Mapesa.
Yeah.
I say leo tunaona Foloko Mapesa tunapiga story moja mbili tatu. So Mbembe, ukimuita Mbembe mtakosana bure, so vizuri. Okay, poa. Kaka Foloko Mapesa, so lakini una date na wanawake wa Kifureru.
No, wa aina yoyote ile. Sidate hapa eti wanakaa Kifureru akiwa mwanamke wa design yoyote ile. Yoyote yule atakaye niingia moyoni na date naye.
Ila sio Mbembe.
So, yeah, tofauti na Mbembe.
I say. Kaka Foloko, kuna dada fulani wa Wisconsin, wanaishi Wisconsin. Anasema kwamba eti wanaume wa Wisconsin hawajui kutongoza. Dada fulani tulikuwa tunapiga naye story. Akasema eti Wisconsin hakuna mwanaume mwenye anajua kutongoza. Hapo yani umejisikiaje kusikia hiyo mada?
Ah, ni kama hivyo unajua Wisconsin waga nakuja napiga story moja mbili anakuwa kama amekosea Wisconsin adabu. Unajua hapa Wisconsin kuna watu maarufu sana kumzidia. Kuna watu maarufu nikwambia hapa kuna Foloko Mapesa, kuna Martin, kuna Neli wangu, kuna Papa Mobimba, nasikia kuna El Jaco. Sasa akisema eti kuna vijana sijui nini na nini hapa atakuwa anakosea Wisconsin adabu yani. Kwenye kauli mwambie aitengue, kama wewe unaongea naye mwambie hapana. Aitengue ameongea vibaya. Hapa kuna watu maarufu kumzidia. Mimi kumsikia ndio maana nimesikia sijui majujuzi kuna mtu alinitumia clip. Kama majujuzi akaniambia tu anamjua, akamwambia eti waga namuona. Eti Wisconsin hakuna watu, kasema eti sasa je, atakuwa nikosea mimi. Sasa mwaga anapandisha bendera ya Wisconsin. Waga nipeperusha. Unaona? Sasa akisema eti Wisconsin hakuna wavulana, atakuwa amekosea adabu Wisconsin.
Oh. Yaani amekosea vijana wa Wisconsin adabu.
Sio vijana, amekosea Wisconsin mzima na wazee wote amekosea.
Na wa mama.
Na wa mama amekosea adabu yani. Atakuwa amekosea Wisconsin adabu yani.
I say kaka Foloko Mapesa. Oh, okay, poa. Lakini hajasema kwa nia mbaya na hajataja mtu. Bali amesema tu vijana wa Wisconsin wanajifunza kutongoza bali hawajajua. Lakini una uhakika kweli hakuna mwenye anajifunza kutongoza?
Ah, sijajua.
Kila mtu ana vyake, sijajua kweli. Unajua kila
Lakini kwa FOLOKO MAPESA
kwa mimi siwezi nikajifunza. Mambo sijaanzia hapa, eti labda mimi ni wa hapa na nini, si ni ma legend.
unajua
Kwa mambo ya kutongoza si ni ma legend kweli.
unaweza kutongoza ukiwa na miaka mingapi kaka FOLOKO MAPESA?
Bro, unajua waga naambia watu kwa Kifaransa mes œuvres parlent à ma place, vitu vyangu vitafanya kwa vitendo vyangu. Unaona? Mimi siwezi nikakwepa, kila watu wengine ndo watajua. Ukiulizia watu vipi unamuona FOLOKO? Unaona? Sijai labda nimeanza kutongozea hapa Marekani.
FOLOKO MAPESA ni mtu like ukitaka kutoa hela kwa mwanamke unatoaga kwanza dala ngapi bro? Sasa namsaidia mwanamke.
Msaidia kiaje, kuna kufuatana na shida.
Ah, kama vile amekwambia eti kaka mimi nasikia njaa so, nikasha.
Just natakiwa ya sana kwambia tu bana, chakula chako unahitaji. Kuna aina nyingi za chakula, kuna chakula cha dala 1, dala 2, cha dala 100, unaona, kufuatana na mazingira unayoenda.
Kwa kaka FOLOKO mtu akikwambia dala moja unampa dala moja yeye.
Sasa ni mazingira unayoenda location, sababu mimi napenda vibe, naitafuta kwanza, namuuliza je, unaelekea mandhari gani? Location ipi? Sababu nafuatana, unajua tu kaniambia tunaenda kwenye restaurant fulani, kama pale Chicago kuna ile ya Trump. Sio restaurant ya cheap, ni ya VIP. Unaweza ukaenda pale sio eti unaweza kwenda eti dala 1, eti dala 2 50, no. Takiwa ujipange. Sasa hapa nikwambie ukweli, niliwahi kununua shati pale mdogo wangu. Shati tu tunanunua dala 10, ukienda kwenye vibanda umiza hapa. Shati ya dala 10 naenda kununua pale dala 100. Unaona? Sasa ndio maana mtu anambia tunaenda kuenjoy kwenye Trump. Nataka kumpatia dala 50. Itakuwaje? Sasa kesho baadaye akwambie eti oh, nilienda kule sijui nini, kuna watu wengine walinisave no. Sio hivyo, mimi sikuagi hivyo bana.
Oh. Kaka FOLOKO, kuna vijana wengi like hawataki kujishughulisha na mambo ya kazi, wanategemea tu kukaa nyumbani kwao, mama apike akule tu. Sasa hao watu unaweza kuwashauri nini kama kaka FOLOKO MAPESA?
Pale ni kwa shauri, unajua kila mtu ana mpango wake. Unajua hapa kuna aina mbili. Unajua kuna watu wengine unaweza ukakaa nyumbani kwa mama na baba una save. Unaona? Unaweza ukawa una save.
Yeah.
Kuna watu una kama mimi hivi niko zangu nyumbani kwangu, ni kwangu na najitegemea na nyumba yangu najitegemea, unaona? Nalipia nyumba mbili ujue mzee. Nalipia nyumba mbili hapa, mimi ndo kijana wa kwanza kulipia nyumba mbili. Naishi Chicago na naishi na hapa.
Ndio unalipia nyumba mbili bro.
Yeah.
Like haupati tatizo sana kwa kulipia hizo nyumba mbili kwa sababu so unajua hata kama
Sipati tatizo, ndo angalia. Akili ya mtu ndo serikali ya mtu ndo ujue.
Brother FOLOKO, so tunasema FOLOKO MAPESA. Ah, I say unamiliki dala ngapi kwenye nani yako? Unatembea na dala ngapi kutembea tu kwenye kadi yako? Ila kutembea tu.
So nikisema ukweli, keshi mimi waga unajua nchi tu tulipo bana, kutembea na keshi ni vigumu sana.
Yeah.
Ila waga natembea na kadi za benki.
Una kadi ngapi?
Na kadi mbili, na credit na kadi yangu official.
Hiyo yako official hiyo ndio tunataka tujue kwa sababu credit huwa unaingiza tu pesa nyingi.
Yeah.
So hiyo official unakuwa yani una kiasi gani cha dala ise unachomiliki?
Bro. Nikianza hapa unajua bana, naweza kaja kunikaa bana, mimi sina usalama wangu kwanza baba, sina bodyguard. Sina bodyguard, usalama baba, naangalia usalama baba.
Yaani ni nyingi tu.
Kwa mwili wangu huu baba.
I say FOLOKO MAPESA.
Naogopa bana. Yeah.
Okay, poa kaka FOLOKO. I mean, unamkubali msanii gani kwenye Wisconsin? Maana kuna wasanii wengi Wisconsin. Unamkubali nani?
Bro. Yaani hapo piga huwa Martin Classic.
Oh, kaka Martin Classic. Ujumbe kwako kutoka kwa FOLOKO MAPESA. Vipi tukitegemea FOLOKO anamdhaminia Martin siku moja?
Ishawahi kutokea. Sio eti labda tunaongea habari ya nini eti magari. Ishawahi kutokea. Sasa mimi Martin waga namkubali sana. Mwenyewe anajua hata akinipigia simu saa 7 usiku, oya, FOLOKO mdogo wangu eti oya.
Unamiliki
Kuna hichi 1 2 3 kwa shughuli zake nyingi waga nipo. Kama hajaona sura yangu pale, shughuli haiwezi kaendeka. Sababu mpaka nina hali niwahi kumwambia Martin, vipi mwanangu?
Martin.
Siweke nanili.